Sikiliza maongezi haya kati ya Pacheko na familia ya Mama Amina, yaani akiwemo babake Amina na mamake Amina, wako wakiongea katika simu kwamba wakijadili Mama Amina mwenyewe ni kwamba hataki tena kukaa nyumbani kwa Pacheko, anataka ingie zake uswahilini mtaani akasagari na maisha yake. Nini ushauri wako kati ya hii familia?
Halo,
Eh,
nimeunganisha simu hapa
na nani?
na mzee Noeli,
Eh, kwa hiyo mimi nimsikilize.
tuzungumze hapa wote kwa pamoja, kwa sababu hapa ndo mfalme amefika hapa sasa hivi na Emi. Sio, unanisikia mzee?
Ndio.
Lakini Emi hapa kukaa hataki na anafanya fujo, hataki kabisa kukaa, yaani hataki kabisa.
Pamoja na mfalme huyo kuja bado anafanya fujo.
Eh.
Sasa hapa penyewe amekuja jana usiku, tumefika karibuni saa 6, amelala tena, nataka aondoke aende kwa hiyo bibi usiku, nikasema utaenda kesho. Sasa mimi lengo langu akae ameze dawa kama
Yaani hapa kinachotakiwa ni kwamba, umesikia mzee? Umesikia? Kinachotakiwa hapa ni kuzungumza, kujua namna gani inawezekana. Sasa hivi huyu mimi nimlete wapi? Kwa sababu hapa ashakuwa hataki na anafanya fujo. Hata tukijieleza hivi inakuwa bado haisaidii kitu. Kwa sasa sijui tunafanyaje hapa.
sawa. Sasa yeye anataka
Na hivi hapa anakunja nguo zake.
kakunja nguo.
Ndo anakunja hapa. Kwa hiyo mimi nataka uende wapi? Ah, sogea hapa baba anakusikia. Sogea hapa baba sana anakusikia. Acha kutukana sasa, wanatukana. Eh, wazee wangu.
Unasikia
Mm.
hapa? Unajua hapa alipofikia
Mm.
sio kwamba tu hana akili, wakati fulani inabidi sasa achalazwe na achapwe hata na fimbo kidogo, anafanya makusudi sababu anaona yeye labda mambo yake hafiki huku, akija hakai, anafanya tu anaondoka, huwa sio kwamba anataka.
Yaani kwenye kupiga hapo nisikilize basi kwanza mzee.
No.
Yaani hapo mimi kwenye kupiga siwezi kumpiga na hawezi kutulia kwa kupigwa kwa sababu anachokifanya anakijua. Utampiga akidondoka hapa, akifa kesi itakuwa ya nani?
Namaanisha hivi, unasikia?
Mm. Mm.
Sio kupiga huko kwa kudondoka. Tulikuwa jana pale kwa dada, si dada anasema mimi akileta sasa huwa namtandika na anatulia, kawaida tu, sio ile ya kumuumiza kama mtoto kumuonya.
Sawa, ndiyo naelewa, ila huyu sasa huyu binadamu, nisikilize sasa mzee, huyu ni binadamu na hata ukimpiga ukimfanyaje, ila ndio ameshaamua kwamba hataki kukaa hapa.
Sawa.
Kwani mara ngapi anapigwa? Kwa hiyo hapa hivi hutaki kukaa kwa sababu gani?
Mimi nafikiri basi eh, eh,
Ushachoka kukaa. Nasikia ndugu yangu.
Mimi nakusikia
Mama
nakusikia vizuri.
na mama naye hapo naona yupo kimya.
Mimi nawasikiliza anavyoongea.
Tunafanyaje?
Sasa tutafanyaje? Mimi hapo tena kuongea sina, nitafanyaje?
Kwa baba jana si ulienda umetoroka.
Na mama wapi ya mboni hivi
Baba akakupa nauli ndio kama mama Kigamboni.
Muongo huyo, muongo,
mimi yani mimi
Mnafiki huyo, mnafiki, mnafiki. Mbona huko hajafika?
muongo, muongo kabisa, muongo.
Takuta mimi huko huko.
Ah, ah.
Wewe Emi, Emi, Emi,
Anawasikia?
Emi wewe.
Mimi
Umechoka kukaa kwa hiyo unataka kuja kuzurura huku, si ndo maana yake? Eh. Unataka kuja kuzurura kama hivyo, unaenda huko na kunywa mipombe unalewa, ndo unapotaka maisha hayo. Eh? Sasa mimi naongea na simu.
Ndicho anachotaka huyo, wala hana ni muongo tu, anaongopa tu. Ndicho anachotaka hicho cha kuyumba yumba.
Mhm.
Sasa ukienda kwa babako, uenda kwa babako akupeleke Dodoma. Huku kwangu sikutaki mimi. Mimi sitaki mtoto anayezurura.
Hata huku kwa baba anakuja, ni uongo tu. Kwa baba wapi anaongopa? Kwa baba wapi? Nikatoka hapa usiku usiku mapema, tukaondoka mapema na mamake alimruhusu usiondoke, akaondoka. Kwa baba wapi? Hakuna cha kwa baba, anajisingizia hata huku asije, anaongopa huyo. Akija mimi ndo namchalaza na fimbo vizuri, maana kumbe anafanya sivyo.
Da, sasa mimi mnaniacha kwenye njia panda bado. Kwa sababu mimi sio kama sitaki kukaa naye, nataka sana ila yeye ndo hataki sasa. Na hapa ndo anakuja nguo zake, hataki kusikia chochote, ashaleta mgomo wake.
Huyo sikiliza Pacheko, migomo yake sikashataka kuifanya muda huyo.
E, ila huwa leo upo serious.
Anafanya migomo ndio hivyo anatulia.
Huwa leo upo serious kabisa. Sababu na mfalme hapa yupo.
Hana cha userious wala nini. Huyo pombe zinampeleka za kichwani kwa alizokunywa hizo zinampeleka peleka pombe. Hana serious wala nini. Saa hizi anakaende wapi kwa kuwa saa hizi usiku huu wapi kuwasumbua aende wapi? Ona shida kumtandika fimbo hapo akatulia kaenda kulala. Yaani hapo mshikie fimbo mchalaze atulie akalale ndani. Alafu kama kesho baba yake anakuja kumfuata aje kumfuata hapo jua kali la saa 8 aseme anataka kwenda na baba yake. Lakini sio saa hizi usiku. Saa hizi ni usiku, shika fimbo mfumue mpumbavu huyo.
Ko ko
Tena mzibue sasa, sio mpiga masiara, zibua kweli kweli. Alafu yeye akiona vipi akilia kichoka ataingia ndani ataenda kulala.
Jambazi.
Yeye mtu anataka apenda apendwe vipi? Wewe unataka watu wakupenda wakupende vipi wewe?
Njoo na mama.
Unasingizia baba kanipa nauli niende Kigamboni. Kwangu mimi umekuja lini kwangu? Wewe si unaishia feri tu, unazurura feri unarudi, unazurura feri unarudi. Uko feri ndio umeshaona kwa babako na kwa mamako.
Anachonganisha watu tu, ni muongo. Hana cha kwa baba wala ni muongo tu. Nani kampa nauli?
Kila siku baba kanipa nauli nimeenda kwa naenda na kwa mamako Kigamboni.
Ni muongo. Nani kampa nauli?
Da.
Sasa hapo kesho mpelekee dawa zake huko, na wewe mwenyewe nenda huko ukambebe mwanao, kama unambeba unarudi naye, rudi naye kwangu, mimi simtaki.
Mzee.
Unasikia?
Mm.
Unasikia?
Mm.
Unasikia mama Eme? Huyo mfumo yeye wa kuzunguka ndio anaotaka, kwa sababu yeye kisingizio chake ni kwamba anataka kwenda kwa baba, lakini kwa baba haji, ni uongo. Umeelewa?
Naenda mimi atie mimi mbona mimi
Hata huko kwako haji wala huko haji, huo ni uongo tu, yaani ni muongo. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kuondokea. Sasa kama atakuwa amechoshwa Pacheko kwa hali kama hiyo ya kuharibu vitu, na anasema ni hawezi kumfanyia kitu chochote, anaona uwepo hapo kuwepo hapo anaharibu vitu, mimi sitaki, si amekataa, lakini ujue ndio yale yale yalikuwa mwanzo, alikuwa anazunguka ndicho anachokitaka. Kwani hapa nyumbani alikuwa akaisha aliondoka, huko kwako si aliondoka. Kwa hiyo ni tabia tu.
Sasa huyo hapo cha msingi kesho kamchukue mpeleke ustawi wa jamii akalelewe na ustawi wa jamii, full stop. Asitaki kusumbua watu. Mchukue baba mtu, naenda ustawi wa jamii, kamkabidhi ustawi wa jamii akalelewe na ustawi wa jamii.
Ustawi wa jamii huo atakao mlea kama ustawi kama huo kashindwa, kwani pale wana polisi wanaowapiga
Ndo wataenda kupata wanafunzi wenzie na watundu wenzie, kwa sababu sasa kama kuwasumbua sumbua watu, kusumbua kila wakati, kusumbua watu kila wakati, ni kamchukua mwanao mpeleke ustawi wa jamii akalelewe huko na ustawi wa jamii.
Ni kama ni hilo la kumpeleka ustawi wa jamii, tunaweza ukampeleka tu kama ni dawa.
Dawa ya kufanya nini?
Kama unaona mimi kwenda kumpeleka huko ustawi wa jamii ni dawa, mpeleke tu, kwa sababu mimi naona hiyo ni njia ndefu. Ustawi wa jamii ataenda ustawi wa jamii huyo? Ndio huyo, yeye anataka uhuru wa kuzunguka anakotaka, yaani afanye chochote, kama hivyo ndio kwenye pombe, si kwenye pombe, si wapi azunguke, ndicho anachokitaka. Sasa kama Pacheko ataona kwamba ile hali ya kushikana shikana haiwezi, anaona anabebea nguo yake anaondoka, atafanyeje sasa? Zidi mwisho wake mtu namna hii atakudhuru sawa. Itabidi amwache, kila kimwacha, anajua huyo ni msumbufu, hata kaa kwako wala kwako, hata kwa ustawi wa jamii hataweza. Umeelewa unakosema huko? Kwa hivyo huyo sasa, yani kwa sababu amesema hawezi kumdhibiti hata kwa fimbo, anasema hamwezi, basi sawa, lakini yeye anataka tu kuondoka wewe
Fimbo sio suluhisho ni kwenye hili, kwa sababu umesikia mzee, kumpiga anapigwa na anarudia kile kile anachokifanya.
na
Kwa matokeo yake ni kwamba utakuja umpige mtu, atakuja kuumia vibaya, itakuwa tena shida, au atakuja kufa.
Kuelewa.
Si unanielewa point yangu? Au atakuja kufa.
Hujamtriti, kama umemtriti anaendelea, basi hapo nimekuelewa sasa.
Si unanielewa? Atakuja kukufa, inaweza kaja kwa kesi tena kwangu mimi.
Kitu chochote tu hata akadhulika ikawa ikaonekana kama ulikuwa umtaki vile, kumbe ni kwenye namna ya kumtengeneza.
Ikaja kuanzia shida tena kwangu mimi, wakati mimi nafanya vitu kwa sababu nimeona na uwezo wa kumsaidia, na kama hapa natamani abaki tukae tuendelee kufanya vitu vingine, lakini yeye ndo hataki.
Ndio.
Anachokitaka arudi tena mtaani.
Sasa sikiliza, nikupe wazo ninaloliona mimi. Yaani kama ambavyo nawaza kumsaidia, ndivyo kila mmoja anatamani awe hivyo awe hivyo kwenye hali hiyo, lakini yeye anaona upande wa pili. Sawa. Kama utaona kabisa amegoma, sawa. Hataki tu, hataki, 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 mwambie wewe, mwambie tu ya mwambie haya, nenda. Kwani hapo wewe kwako alikuja na nguo?
Hapana, hakuja na nguo, hakuja na kitu chochote.
Mwambie ondoka, nenda.
Sawa basi mzee. Mama Milada umemsikia?
Eh?
Umemsikia mzee anavyozungumza?
Wewe saa hizi mtoto anaenda wapi usiku bwana saa hizi?
Naenda mimi huko wewe mimi huko mtaani.
Hivi wewe. Hivi kichwa chako kibovu.
Lala hapa asubuhi uondoke. Asubuhi mapema unaondoka.
Natoka mimi siku na hata siku natoka mimi siku hapo mimi hapo no mimi hapo no mbona mimi mbona mimi sema mimi ninalo peti mbona yako mimi yangu tu bado mimi ya faida mimi yangu naendapi oyokoni ya mimi omi mimi wauna ya ona abi ya boni oyokoni ya bani ya ona ya.
Sasa wewe unachotaka na kufunga kamba huko, ukae asubuhi utaondoka. Maana unachotaka unataka usela sasa, si ndio? Kwa unatulia nikufunge kamba.
Huyo hapo natakiwa uende naye kibandidi huyo hapa. Sasa hivi anataka aende ulongoni, ulongoni huko kwa akirudi mara amempasua chupa, mara amemkata na viwembe.
Chupa hamna pale, chupa hamna pale, aje wako pale.
Wewe mpumbavu eh.
Upande.
Wewe chizi usiokuwa na akili eh.
Mimi hapa natoka. Mimi hapa mimi ya mtu natoka.
Asubuhi unaondoka.
Peke yangu.
Sawa.
Yangu mimi yaache mimi huku.
Sawa. Ah, mzee bana, nipo mzikeni.
Haya, siku mwema.
Asubuhi. Nenda kwenu.
Peke yangu.
Hakupeleki mtu yoyote.